Habari za muda huu ndugu jamaa na marafiki, karibuni tena katika kipindi changu pendwa cha Nyau Kitchen. Siku ya leo tutakwenda kupika pishi la wali wa maua. Na katika siku ya leo nitakuwa na vitu vifuatavyo. Nitakuwa na mchele kiasi tu ambayo itategemeana na wewe utahitaji kutumia kiasi gani. Lakini pia nitakwenda kuwa na karoti, na karoti hii nitakwenda kutumia kiasi tu ili maua yasizidi sana. Pia nitakuwa na njegere, lakini pia nitakuwa na iriki, kwa sababu iriki inaleta harufu nzuri zaidi katika wali wangu. Lakini pia nitatumia chumvi kiasi na nitatumia mafuta yangu ya kula kiasi. Kabla ya kupika, nitaosha njegere kwa maji safi yanayotiririka. Baadaye nitazichuja, na baada ya kuosha njegere nitachukua carrot pamoja na iriki, vyote nitakwenda kuviweka katika maji yaliyochemka. Baada ya kuchemsha maji yangu, nitaenda kuweka zile njegere nilizoweza kuziosha pamoja na carrot, na nitaviacha kwa dakika chache sana. Pia nitaweka humo humo na iriki ili maji yangu yaweze kuwa na harufu nzuri. Nitaacha kama kwa dakika 2 tu ili njegere zisiweze kupondeka pondeka. Mara baada ya kuweka mafuta yangu kiasi na mara baada ya kuweza kuchemka, kama nakumbuka tulikuwa tuna mchele, niliweza kuosha mchele wangu vizuri na kuukausha kwa dakika kadhaa ili uweze kujirosti vizuri. Nitadumbukiza mchele wangu katika mafuta, na unapoendelea kuangalia video hii usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Nitaweka mchele wote, nitachukua chumvi kiasi. Kama nilivyosema, tusipende kutumia chumvi nyingi, si salama sana kwa afya zetu, hasa kwa ugonjwa wa presha. Baada ya hapo nitakoroga kuweza kuchanganya vizuri mchele wangu.